Taarifa zinaeleza kuwa siku ya Ijumaa ya Julai 28, Wallace Karia akiongozana na mama yake mzazi waliwasili katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kuitikia wito wa kwenda kupimwa vinasaba ikiwa ni njia ya kutafuta ukweli wa uraia wake. Karia anatuhumiwa kuwa si Mtanzania bali ni raia wa Somalia, hivyo hastahili kugombea urais wa TFF. Tayari Karia ameshahojiwa na idara ya uhamiaji na kinachosubiriwa sasa ni majibu ya mahojiano hayo ili kamati ya uchaguzi ifanye maamuzi.
Swala la uraia wa Wallace nafikiri mnalifuatilia pia hata nyinyi kwa makini. Uhamiaji walikwisha toa tamko kwamba hata wao pia wamesema hawana mamlaka ya kumuondoa kwenye uchaguzi, isipokuwa wana mamlaka ya kusema yeye ni raia au sio raia. Sisi tunasubiri watuletee taarifa kwamba yeye ni raia au sio raia, lakini mpaka sasa ni mmoja wa wagombea ambao tuko nao.
Lakini je, Wallace Karia ni nani?
Wallace John Karia alizaliwa Agosti 19 mnamo mwaka 1963 mkoani Morogoro na kusoma shule ya sekondari ya Popatlal ya Tanga. Elimu ya juu alipata katika vyuo mbalimbali nchini ikiwemo Chuo cha Uhasibu Tanzania TIA, Chuo Kikuu cha Usimamizi wa Fedha IFM. Karia maisha yake yote hapa Tanzania amehudumu kama mtumishi na kiongozi wa serikali. Ameshika nyadhifa nyingine, lakini kubwa ni amewahi kuwa mhasibu mkuu wa jiji la Tanga na mwaka 2008 hadi 2010 alikuwa mhasibu wa halmashauri ya wilaya Kiteto mkoani Manyara. Pia amekuwa mshauri wa fedha wa manispaa ofisi ya waziri mkuu na mwaka 2015 aliteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mvomero, Morogoro. Mwaka 2015 hadi 2016 alikuwa mkurugenzi manispaa ya Bukoba na mwaka 2016 hadi hivi sasa Wallace Karia ni mhasibu mkuu wa serikali za mitaa za mkoa wa Morogoro. Ameshika nyadhifa mbalimbali kwenye soka ikiwemo kuwa makamu wa rais wa TFF.
Hiyo ni historia fupi ya Wallace John Karia kama ilivyoletwa kwako na Stella Joseph. Katika hatua nyingine, kamati ya uchaguzi ya TFF imeiandikia barua taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU iwape maelezo kuhusu viongozi kadhaa waliokamatwa na viashiria vya rushwa huko mkoani Mwanza.
Kwenye eneo hilo kamati imejiridhisha kwamba haiwezi kukaa kimya, na badala yake kwanza inakemea moja kwa moja masuala ya rushwa kwenye uchaguzi. Lakini kingine ni kwamba imeagiza Secretariat ya TFF iandike barua kwenda TAKUKURU ili walete majibu ya nini hasa kilitokea kule Mwanza, ili baadaye kama kuna hatua stahiki za kuchukuliwa basi ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni za uchaguzi, kwa sababu kwa namna ambavyo uchaguzi huu umeandaliwa hakutakiwi na haitakiwi kuwa na alama ya aina yoyote ile ya taarifa au dalili za kuwako kwa rushwa.
Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.